To heaven, what a day of rejoicing that will be when we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, not a shadow, not a sign. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be when we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him in glory, will the toils of life repay. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Onward to the prize before us, soon His beauty will behold. Soon the valley gates will open, we shall take the streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory.
Amen, amen, amen. Can stand by somewhere there. Kabla sijakukaribisha ndugu, karibu ndugu, karibu hapa, wekelea chombo chako hapa. Kabla hujaanza para hapa, ni katika kipindi cha Yachunguzeni Maandiko. Ili tuyachunguze maandiko, tunaomba Roho Mtakatifu apate kutuongoza. Hebu na tuombe sasa. Mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunapoanza kuyachunguza maandiko, hebu tuishi katika maandiko hayo, maana ni neno lako na ni sauti yako. Mtumie mtumishi wako Mchungaji Olina anapoendelea, Mfalme, na kutufahamisha yanayojiri, mpe nguvu na uwezo, nasi tuwe na usikivu mwema katika Kristo, naomba na hata vile vile kuamini. Amen, amen. Baba na kabisa, ndugu yangu, tufahamishe ni yapi yako katika maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Nashukuru, asante. Mungu awabariki kwa wale ambao wameweza kufika na wale walio mbali lakini sauti inawafikia. Mungu azidi kuwabarikia, kwa maana mkutano huu ni kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye anakusudi kwamba kwa neema ya Mungu na wewe uhesabiwe kama mtoto wa Mungu, na Yesu akirejea uweze kuwa kati ya wale watakao mulaki mawinguni. Si ni kweli watu wa Mungu? Jana tuliweka msingi kuhusu Biblia. Tukaona Biblia ni neno takatifu la Mungu. Walioandika walivuviwa na Roho Mtakatifu. Na maandiko yakazidi kusema kwamba ni ya kipekee Biblia takatifu neno la Mungu, na tukaangalia vipengee vitano mbona Biblia ni ya kipekee. Tukaangalia umoja, tukaangalia mambo ya ushahidi katika uchimbaji wa magodi, tukaangalia pointi nyingine kuhusu mambo ya unabii kutimilika. Pointi ya nne pia tukaangalia sehemu nyingine kwamba kuna mabadiliko, inabadilisha. Kwa hivyo tukaona umuhimu tuisome. Tukaangalia pointi moja, kitabu cha kipekee ambacho kilisema katika ushauri wa kanisa, kama tunataka kunoa akili zetu, Biblia haitalinganishwa na kitabu chochote, hata vikuunganisho vyote Kwa ajili ya kunoa akili yako na kujijenga na kujiimarisha, unahitaji kusoma Biblia. Haleluya. Na pia tukaangalia zaidi kitabu kingine kwamba Biblia hii sasa, nilipokuwa naangalia mwandishi mmoja ambaye mwanahistoria ambaye ni mtengenezaji anaitwa John Wycliffe alisema hivi, Biblia ni kitabu cha pekee. Unapoingia haitegemei maarifa na masomo yako wala uwezo wako, bali uingie kupitia kwa maombi na unyenyekevu, utafunguliwa akili na utapata maarifa zaidi. Haleluya. Kwa hivyo karibuni tunapoingia somo la leo kwa maombi, tuingie somo kwa haraka kwa sababu ya wakati. Baba wa mbinguni, mfalme wa wafalme, Bwana majeshi, uinuliwe na kutukuzwa katika maisha yetu. Mkutano huu kwa wiki moja una kusudi la ajabu kwa maisha yetu. Na tuliona jana kwamba tunapolia unasikia, unalituma neno lako kutuponya na kutuokoa katika mauti. Nena na watoto wako baada ya mibaraka ya msingi wa kipekee katika afya, tunaingia uchambuzi wa Biblia. Fungua fahamu zetu, tupe roho za nyama kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Leo tunazungumzia mama wa vita vyote. Katika Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 9, maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita wapi? Watu wengi wanaposoma hilo fungu linawachanganya. Inawezekanaje mbingu kuwe na vita? Lakini ukweli ni kwamba vita vilikuwa wapi? Mbinguni. Na hapo ndiyo mwanzo wa vita vyote. Maandiko yanazidi kusema Mikaeli ambaye ni Kristo, hilo jina ni Kiyunani, nasema yule ambaye aliye Mungu aliye. Amen. Who is what God is. Sasa huyu ni Yesu. Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka. Yule joka naye akapigana pamoja nao, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena wapi? Mbinguni. Yule joka akatupwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi, tena nani? Shetani, anayedanganya ulimwengu wote. Akatupwa pamoja na malaika zake, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Vita ilianza wapi? Sasa imekuja wapi? Duniani. Kwa hivyo ilianza mbinguni, lakini sasa iko wapi? Ndio maana sasa katika Ufunuo 12:12, mwalimu wangu kama huko chonjo, tutasafiri pamoja. Twende. Kwa hiyo endelea tu akiendelea.
Kwa hiyo shangilieni
Kwa hiyo shangilieni.
enyi mbingu,
Mbingu ishangilie. Sikia. Kwa hiyo enyi mbingu shangilieni. Aha.
inasema, nanyi mkao humo. Ole wa
Ole wenu. Ole wewe na mimi tunaokaa wapi? Duniani. Mbona mbinguni shangilie? Yule aliyeleta shida na changamoto na vita amefukuzwa wapi?
mbinguni,
Kwa hivyo wanaokaa mbinguni wana amani. Ndio maana wanaambiwa shangilieni. Lakini duniani hapa maandiko yanasemaje?
ole wa nchi na bahari.
Ole wetu.
Inasema, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Amefanya nini? Ana ghadhabu nyingi. Anajua ya kwamba muda nao ni kiwango gani? Mchache tu. Kwa hivyo nakusihi unayenisikiliza, uliyeketi, makinika, muda ni mchache, na maandiko ndivyo nasema muda ni mchache. Maandiko yanasema ole wetu tunaokaa katika nchi, kwa maana shetani ameshuka, ana ghadhabu nyingi, kwa maana anafahamu muda ni mchache. Je, unafahamu muda unao ni mchache? Je, unaelewa hata unapokuwa shuleni muda wako ni mchache? Ni miaka 4 inaisha tu. Na je, katika safari ya imani unaelewa muda ni mchache? Shetani anajua ni muda mchache. Je, wewe na mimi tunaelewa hivi? Ama unafikiria muda wote uko nao? Ndio maana tunawasihi kwa muda mchache tuko nao wiki utumie vizuri. Amen. Kalamu yako na daftari na Biblia, uliza maswali, tafuta ushauri. Tafadhali tumia muda wako vizuri. Tujiandae, Yesu anakuja ili tumlaki mawinguni. Amen. Twende mwalimu.
Ndiko nasema,
12. Maliza kwa haraka.
Inasema 12. Inasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo.
Alafu
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenye mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Asante. Swali, shetani na malaika zake walifikaje mbinguni? Mwesikia watu wakiuliza maswali kama haya. Walifikaje huko? Swali jingine, shetani mwenyewe alitoka wapi? Je, Mungu alimuumba shetani? Maswali watu wanauliza. Najua mmekutana nayo. Mbona Mungu hakumwangamiza shetani na malaika zake? Ni maswali watu wanafanya nini? Wanauliza. Wengine wanauliza kwa nini shetani alikuja katika dunia hii? Kwani Mungu aliona hapa ndio dustbin? Yaani maswali tumekutana nao watu wanauliza, kwani Mungu si angetupa kwingine, mbona hapa? Ni maswali yanaulizwa na yanahitaji majibu. Mbona kuna shida na mateso katika dunia hii yetu? Maswali mengine watu wanauliza. Na wengine wanasema, unasema Mungu ni una uwezo. Na kama Mungu ni mwema na ni upendo na ana uwezo, mbona basi dunia yetu ni mbaya hivi? Mbona iko mbaya hivi? Kama Mungu ni upendo, mbona watu wasio na makosa wanateseka? Kama Mungu ni upendo, mbona hata watoto wanazaliwa wako na shida, changamoto? Macho hakuna, miguu hakuna, kichwa. Ni nini inaendelea? Yaani maswali watu wanauliza. Mbona Mungu anaruhusu watu waovu wazidi kunawiri na kutesa na kuumiza na kuua hata kunajisi watoto wadogo, na bado hakuna hata haki inafanya nini? Inatendeka. Maswali watu wanauliza. Kama Mungu ni upendo, mbona kuna mahangaiko? Mbona kuna simanzi na huzuni? Watu wanatamaushwa kila siku. Ni maswali. Hata wewe najua kuna swali umejiuliza. Dunia hii naomba ukumbuke kwamba kuna tofauti. Wakati kuna mema, mabaya na maovu yako. Upande mwingine ukiona furaha, upande mwingine ni nini? Huzuni. Kwingine kuna raha, wengine watu ni maumivu tu. Wengine wakiwa na chakula tena hata wanatupa, wengine ni njaa hata hawajaona chakula. Wengine wakizaliwa leo, wengine wanafanya nini? Wanakufa. Ndio dunia tunaishi. Ndio maana tunaenda kuangalia, je, ni nini kinaendelea? Haya mambo ilifikiaje hapa? Lakini je, Mungu ni nani? Haleluya. Kwa maana watu wengi tunamshtaki Mungu wakati wa changamoto. Mungu ni upendo na mibaraka. Shetani ndiye analeta chuki na dhiki na maumivu tunayokutana nayo. Na je, mhubiri unavyosema hivyo, kuna ushahidi wa kutosha kwa mambo haya? Maandiko yanasemaje? Kwa maana shetani lengo lake ni kuharibu. Katika kitabu kitakatifu neno la Mungu, je, ni nani wa kuwajibika kwa maovu na machanga na shida tunazokumbana nazo? Si Mungu, bali ni shetani. Mungu ni nani basi? Wacha tuangalie katika Biblia. Yeremia 31:3 inasema hivi: Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwangu. Haleluya. Naomba uelewe Mungu ni nani. Mungu ni nani? Ni upendo. Na amesema anatupenda na upendo gani? Wa milele. Na ni kupitia upendo anafanya nini? Ananivuta na wewe. Ndio maana hata wiki hii atazidi kukuvuta kwa mafundisho tofauti, na wiki kiisha, ukisikia sauti usifanye moyo kuwa mgumu. Haleluya. Uvutwe na upendo, uje uitoe maisha yako, ubatizwe, utembee na Yesu. Haleluya. Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:8 inasemaje? Asiyependa amjui Mungu, kwa maana Mungu ni nini? Ni upendo. Jua tabia ya Mungu. Jua tabia ya Mungu. Isaya pia anasema hivi, Isaya 54 mstari wa 10 nasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Mungu ni upendo na ni mwenye fadhili. Ndio maana kusoma hata kitabu cha Zaburi 130, yaani tunazungumzia mama ya vita vyote, mbona dunia iko vile ilivyo? Je, ni nani wa kuwajibika? Na je, Mungu sehemu yake ni gani? Mwalimu umepata? Unajua nikisema hivi namaanisha umefungua, ukikosa najifungulia.
Zaburi 130 nilisema. Inasema hivi: Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Haleluya. Mungu ni upendo. Mungu ni mvumilivu. Mungu anasamehe. Haleluya. Kwa hivyo nani wa kuwajibika kwa maovu na shida zote? Ni Shetani. Kwa maana hata katika Mwanzo 1 Mungu anapoumba, maandiko yanasema kila kitu alichoumba kilikuwa chema, chema, chema. Na ikifikia kwa mwanadamu Mwanzo 1:31 ilikuwa vema sana. It was very good. Mpaka tunapofikia Mwanzo 3, Hawa anapomsikiliza Shetani ambaye alikuja kwa mfano wa nyoka, akapokea maneno yake na akayatii, dunia ikaingia wapi wapendwa? Dhambi. Sasa woga ikaingia, vita ikaingia, njaa, magonjwa, vita, woga. Kwa maana hata Mungu aliposafiri kama alivyokuwa anatembea kila siku kuwasalimia, maandiko yanasema wakasikia Mungu akitembea, wakafanya nini? Wakakimbia kujificha. Hiyo tabia tunayo mwanadamu ama hatuna? Watu wakisikia ni mkutano wa Mungu hataki hata kukaribia. Yaani kuna wakati mmoja nikifanya visitation, yaani mama aliniona Biblia ile mbio alienda ni kana kwamba ni muuzaji pombe ameona askari. Alienda akaingia kwa nyumba tena akapita nje ya dirisha kwenda ndani ya mahindi. Nikasema we, huyu mtu anatoroka Mungu hivi. Matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi. Wakulaumiwa na uovu wote ni shetani. Kwa hivyo ukipata ajali, mtihani uanguke, karo ikose, wacha kuanza kulaumu Mungu. Najua kuna watu wanasema ni kama Mungu amenikasirikia. Nilikuja shule, nilitoka familia ya kanisa, sijawahi kuja. I think vile niliacha kuenda kanisa, Mungu amenikasirikia akaniletea laana hizi. Tunawekea Mungu laana, lakini kumbuka Mungu ni upendo. Shetani ndiye analeta maovu haya. Mungu anazidi kutufuta. Waraka wa kwanza Petero 5:8 nasemaje mwalimu? 5:8 nasemaje?
Andiko lasema takatifu, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenyu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Muwe na kwa kama anafanya nini? Akifanya nini? Wewe nami tunaonywa tuchunge sana tunavyoenenda. Tuwe na nini? Kiasi. Na tukeshe. Mbona shetani ni simba mula watu, anazunguka zunguka. Kwa hivyo ukipatikana pia na wewe unazunguka bila mpango utakutana naye na atakumeza. Atakumeza. Mungu anakualika umchague, usianguke mikononi mwa nani? Mwa shetani. Sasa swali tuangalie lile ambalo liliulizwa. Shetani alitoka wapi na kwa nini Mungu alimruhusu kuja duniani? Luka 10:18 nasemaje? Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama nini? Umeme. Kama radi. Swali. Tumeambiwa alianguka kutoka wapi? Mbinguni. Kwa hivyo alikuwa anafanya nini mbinguni? Ndio tuingie katika Biblia tuelewe alifikaje hapa. Ezekiel 28 mwalimu. 12 safiri na mimi. Ezekiel 28 18 28 12 samahani. Twende.
12 nasema, andiko lasema, mwanadamu umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Iseme. Twende. Wewe. Na Kila lilikuwa alafu
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabaradi, ndiyo, na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zamaridi na baharamani na dhahabu.
zabarajadi.
Kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari, wewe ulikuwa kerubi mwenye kuitwa kutiwa samani,
15. Kutiwa. Wewe ulikuwa kerubi mafuta.
wa kutiwa mafuta afunikaye. Nami nasema Nalikuweka hata ukawa juu ya mlima wa Mungu.
Mtakatifu umetembea.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ngoja kidogo. Maandiko inasema huyu ni nani?
Ibilisi.
Kabla aitwe Ibilisi ni nani? Kerubi afunikaye ambaye alitiwa nini? Mafuta. Wale mmesoma sanctuary, kerubi anapatikana wapi? Mahali patakatifu mno. Yaani kuonyesha huyu malaika alikuwa in the very presence of God. Alikuwa exalted, alikuwa na all knowledge ya utukufu wa nani? Elewa hiyo. Ndio maana tunaambiwa, ndio maana ana mvuto kuangusha watu haraka sana. Na ndio maana anakudiscourage na mambo ya kimungu, kwa maana anajua alichopoteza na hawezi ona tena. Haleluya. That's why he discourages. Wewe enda uone wakati unataka kuwa serious Biblia yako kusoma. Ni nini inakuja? Usingizi, kama message kanatokelezea nini? Wakati mkutano umeandaliwa vizuri kwa kukuandaa kwa wokovu wako, shetani anakupangia. Rafiki mwenye hajawahi kutembelea anaanza kutembea, anataka kuchukua hata outing ya kulipie bure, kwa sababu shetani anajua ukijipanga uwe na muda na Mungu utaingia mbinguni. Vile vizuri vyote alivyokosa na akafukuzwa utaenda kuvipata. Kwa hivyo hata furahia uende kupata hiyo. Ndio maana hata katika maombi, usingizi, uchovu, yani unaboeka. Ndio maana vijana si kwamba ni mpira, tunajaa kana kwamba ni maisha yetu yanategemea hiyo mpira. Hapo kama ulikuwa saa 11, saa 9 watu wamejaa na viti vya mbele wanapigania. Kwa maana shetani anajua alichokosa. Maandiko yanasema alikuwa kerubi afunikaye. Alikuwa mkamilifu. 17.
7 inasema moyo wako, 15 inasema andiko, ulikuwa mkamilifu katika njia zako
15, samahani, 15. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako
tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
hata swali. Asante. Je, Mungu alimuumba Ibilisi kwa mujibu wa ya mafungu? Je, Mungu alimuumba Ibilisi?
Ndiyo.
Mwalimu amejibu ndio. Wacha niulize hapa. Kwa mujibu yale tumesoma, Mungu alimuumba Ibilisi? Hai, mnaogopa kujibu? Si ndio maana inaitwa uchambuzi wa Biblia. Unajibu kutoka hapo naelewa. Alimuumba Ibilisi? Hapana. Mungu aliumba malaika mkamilifu, kerubi. Kerubi anapatikana patakatifu mno, ana mawaa. Maandiko inasema hadi ile siku uovu ulipatikana wapi? Sasa ulipopatikana matokeo yake ni gani? Kumbuka Mungu anatupenda, na upendo wa kweli wa Mungu unatupa uhuru wa kufanya nini? Kuchagua. Ndio maana Mungu hata kama ni yeye amekupa pumzi, hawezi kuwekea bunduki ukuje kanisani, hawezi kukulazimisha muabudu, usome Biblia. Hata kama unafanya uzinifu wako, unafanya, baada na kuangalia tu, sauti inazidi kuita na kuambia, mtoto wangu, nimekupa uzima, nimekupa afya, na unaishi hivi, na unikumbuke hata siku moja, bado unaishi kivyako, na amekupa uzima, akusukumi, ni neema yake. Ndio maana maandiko yanasema anakuvuta na upendo, kwa maana ana uwezo wa kukufanya remote, si kweli? Lakini kwa sababu ya upendo anakupa uhuru wa kuchagua, na uhuru huo ndio ulichangia aliyeitwa kerubi afunikaye mkamilifu akachagua vibaya. Sasa matokeo ni gani? Isaya, tuangalie Isaya 14 mstari wa 12 teremka.
Isaya 14.
Asoma, samahani, wacha nisome Ezekieli, wewe fungua Isaya. Ezekieli 28:17 kuna jambo inasema hivi. Maandiko inasema hivi: moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Mungu alimfanya huyu kerubi mzuri wa kuonekana na hekima akampa, anaangaza, lakini badala ya kutumia hiyo kwa utukufu wa nani? Akarejesha utukufu kwa nafsi ya. Je, inawezekana Mungu amekupa sura mzuri, bass smart kwa kuimba, soprano kanaitwa meso soprano, kuna soprano kameso, unaelewa? Je, inampa utukufu ama ni kwa ajili ya biashara yako? Na Unajua wengine waliotumika na sura hizo shetani amezitumia kwa ajili ya uzinifu na kumaliza maisha ya wengine. Ni hivyo. Kwa maana shetani, uangalia hata kwenye music world, Rihanna, Beyonce anachagua watu wa masura sura. Sasa wakikuja wakitembea uchi, vijana tukienda kutazama hizo nyimbo tunamaliza. Tunamalizwa na kutekwa nyara. Unapoteza network yote. Ulikuja last week unavaa vizuri, kwa sababu ya hiyo vitu wiki siku mbili sasa unatembea uchi. Hata muda kukute mwenye alikuwa anakujua anashangaa. Yaani ndivyo shetani anafanya kazi, anatawala mawazo yetu. Alimuumba akiwa mkamilifu, lakini kwa kujiinua na kiburi sasa akataka ibada. Sasa soma Isaya 14:12 hadi 14.
Andiko lasema takatifu, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewagusha mataifa.
Ehe. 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 Twende. Ehe. Twende.
Linasema,
Eh.
nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Ehe. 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 Ehe.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Asante. Hiyo kufanana si kitabia, anataka kuchukua nafasi ya nani?
Ya Mungu
Hiyo kufanana hilo jina inamaanisha alitaka pia awe nani? Mungu atakuabudi.
kuabudiwa.
Kiumbe kinatafuta ibada ya muumbaji wa, haiwezekani. Kwa kiburi akainua. Maandiko inasemaje kuhusu kiburi? Methali. Methali inasemaje? Maandiko inasema kiburi huja kabla ya maanguko. Pride goes before. Si mnajua hivyo? 16:18 mwalimu. Haya, iseme hivi, kiburi utangulia uangamivu na roho yenye kutabakari utangulia maanguko. Haleluya, watu wa Mungu. Kiburi ni hatari. Shetani akajiinua, matokeo ni gani? Akafurushwa. Ndio maana sasa tunasoma Ufunuo 12:7. Kulikuwa na vita wapi? Malaika na Mikaeli na malaika zake wakapigana, joka na malaika zake wakapigana, na mahali pao hapakuonekana mbinguni wala hawakushinda. Joka ambaye ni shetani sasa kwa mujibu wa Ufunuo 12:9 akatupwa hata chini. Ndio maana sasa mbinguni ni amani, vita viko wapi? Ndio maana Makabi yetu inasemaje? Habari njema kuhusu pambano kuu, Makambi 2025. So katika hilo pambano uko wapi? Kwa upande wa Yesu ama upande wa nani? Tuko pamoja wapendwa? Hilo pambano ni kila siku katika maamuzi, unavyovaa, unavyokula, maneno unayofaa, unayotoa, mahusiano. Katika hilo pambano kuu uko upande gani? Je, kuna habari njema kwako katika hilo pambano ama ni habari mbaya? Akajiinua lakini akafuru. So kiburi ikaleta ubinafsi, ubinafsi ikaleta chuki, chuki ikaleta wivu, wivu ikaleta machukizo, alafu uasi, mapinduzi na vita. Kwa hivyo kiburi kinatangulia. Ndio maana hata Biblia inasema kiburi utangulia uangamivu. Hatujaambiwa tumuige shetani, tunaambiwa tumuige nani? Yesu. Ndio maana Wafilipi 2:5 inasema kuweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, aliyekuwa sawa na Mungu, lakini hakuona ni kitu cha kushikamana nacho, akajinyenyekeza na kuwa mtumwa. Si hata tu utumwa, atakufa kifo cha aibu. Wapi? Wapi ndugu zangu?